Hii principle, hii kanuni kuu kwamba wakili na mshtakiwa wanatakiwa wasisikilizwe maneno wanayoyazungumza na mtu mwingine yeyote ni sehemu ya sheria kuu za kimataifa, Mheshimiwa Hakimu. Na nataka nisome the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Hizi body of principles zinaitwa maarufu kama the Mandela Principles. Kanuni za Mandela zilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, zilipitishwa kwa resolution of the General Assembly of the United Nations, resolution number 43/173 of 9th December 1988. Kanuni kuu kuhusu ulinzi wa watu wote ambao wako mahabusu, detention, au wamefungwa, they are imprisoned. Sasa vumilie kidogo mheshimiwa, Principle 18, kanuni ya 18 ya Mandela Principles. 1, 18.1. A detained or imprisoned person shall be entitled to communicate and consult with his legal counsel. 2. A detained or imprisoned person shall be allowed adequate time and facilities for consultations with his legal counsel. 3. The right of a detained or imprisoned person to be visited by and to consult and communicate without delay or censorship and in full confidentiality with his legal counsel may not be suspended or restricted, save in exceptional circumstances to be specified by law or lawful regulations, when it is considered indispensable by a judicial or other authority in order to maintain security and good order. Hizi kanuni zinasema that word other authority ni mahakama vile vile, sio bwana jela, sio bwana jela anayeamua, ni mahakama ndio inayoamua usionane na mawakili, uwekewe vizingiti vya kuonana na mawakili. Ni mahakama. Na nitakuja kwenye mahakama yako mheshimiwa.